Kuanza kupambana na hapa nina ngwanda sijaona. Huu ni ubabe ubabe.
Nategemea utakuwa mchezo mzuri na wote nyinyi standard boxing, international boxing, sawa? Tuheshimu sheria. Mimi ndio kitu muhimu nachozingatia katika ringi, sawa? Nasema tena tuheshimu sheria. Kazi yangu mimi kusimamia sheria na usalama bondia. Tumeelewana? Sawa. Ah, okay.
Pia ni bondia mzuri sana, amefanya mengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi.
Haya, Francis Chichi Mawe Miyeyusho, Kinondoni, Dar es Salaam, mwenye bukta ya blue dhidi ya Joseph Lazaro ambaye nadhifu, vitu vya kung'ang'aa hivi kuvitaja kwa rangi inakuwa vigumu, lakini
Vitu kutoka nako zile.
nako mpaka magari wanatengeneza, wanafumua magari mapya kabisa.
Sio umeona Papa Mafua clutch mapete yule. Mzee wa kuvuta magari 9.
Francis Miyeyusho kama unavyomjua ni kama vile anatafuta anatafuta anatafuta. Na uzuri wa Francis Miyeyusho uko katika maeneo gani? Anapiga ngumi za namna gani?
Francis Miyeyusho uzuri wake kwamba ni mtu wa kusimama na kusogea hatua ndogo ndogo kwenda ndani. Na hilo lote na kuweza mlifanyia kazi. Kwa hiyo Adam pia vile vile awe makini kwa sababu Chichi Mawe ni bondia ambaye anataka kupigana. Ukipiga mbili anataka pige tatu, ni mtu wa kujibu. Adam pia ni bondia mzuri, ana mapambano ndani ya nchi na nje ya nchi pia, ana uzoefu hali ya juu. Kwa game ngumu pande zote mbili, lolote linaweza likatokea.
Haya, wametafutana, wamekutana.
Right nzuri.
Right nzuri pale amechukua.
Na bahati nzuri yote wamekutana kwa maana ni Southpaw. Adamu anacheza Southpaw nzuri, Chichi Mawe Francis naye anacheza Southpaw nzuri.
Yes. Yes, ni matchup ya Southpaw kwa Southpaw huwa ni mara chache sana kushuhudia fight ambayo inahusisha Southpaw wawili kwa sababu Southpaw ni wachache sana duniani.
Yeah. Haya. Kumekucha. Francis Miyeyusho na Lazaro. Mara ya pili hiyo tena. Lazaro anaisahau ile ngumi inayotoka kwenye mkono wa kushoto kwa Francis Miyeyusho. Ameweza pale chini.
Ameteleza, ameteleza.
Ameteleza. Ameteleza chini, anarudi. Lazaro anapeleka Francis. Inakubali ile ngumi nyingine. Na Francis ya Kingi. Sijaona mikono ikirudi juu kwa Francis kwenye gari.
Yes, ni kweli gadi yake haionekani kuwa juu, lakini pia amekuwa akiinama inama sana ambacho ni kibaya sana.
Ila bwana
Huyo ni Francis Miyeyusho.
safi wote wawili
Wote wawili wanapambana. Ngumi zinatembea. Kwa kweli hapa tunashuhudia ngumi. Ngumi zinaendelea kama tulivyoanza, tulianza kidogo kidogo, lakini Toli Mvinje kutoka Mwanza alivyoingia shughuli zikaenda juu.
kabisa kabisa.
Mfaume najua kwamba ni moja ya kitu kilichotoka nacho leo hii. Mwanza wawekeze kwa bondia wao.
Kaka sana sana, kama ulivyo kuna kiongozi ulimzungumzia ya mkuu wa mkoa, na pia vile kuna mdau mkubwa sana kuitwa Chege, ni mtu muhimu sana kwenye boxing pia, na pia watamsupport, hawezi kumwacha bondia kutoka Mwanza.
Kwa mkoa.
Jab jab triple jab nzuri
Francis anakuwa anaiachia sura na anazidi kumtamanisha Lazaro kuingia ndani. Na nadhani Lazaro inabidi aone Francis anapenda kupigana.
bwana, weka tuweke, umeiona nzuri safi.
Round 1 imekamilika.
Haya, wame
Akiacha sura yake wazi sana, mikono yake amekuwa haiendi juu, lakini pia amekuwa na tabia ya kuinama huku amekuwa tabia ya kukiacha kichwa peke yake. Kwa hiyo hiyo ni hatari kwake kwa sababu inamuexpose yeye kwa hizo head shots ambazo mpaka sasa hivi Adam Lazaro ameonekana kuanza kuzitumia. So
And out of the ring.
Francis Miyeyusho dhidi ya Adam Lazaro. Sukuma ngumi. Je, watakuja kama walivyokuja mara ya kwanza au kuna mabadiliko ambayo yapo? Namuona Chicha na swing. Imekubali ile.
Nikiangalia hii raundi ya pili na ya kwanza, Chichi sio yule Chichi ambaye tulomzoea. Chichi naona raundi ya kwanza gadi imeshuka, raundi ya pili imeshuka. Adamu muda wote gadi ipo juu.
Yeah.
Naweza kumletea mazao ya Chichi.
yeah.
Sababu Chichi ninavyomjua mimi ni muda wote gadi ipo juu, lakini naona raundi ya kwanza na ya pili naona kabisa gadi ipo chini.
Leo mikono yake imeshuka chini sana. Mikono haiendi juu kabisa. Yes.
Bana.
Ngumi imekubali hiyo
Yes, kichwa kipo wazi, kwa hiyo imekuwa ni rahisi sana kwa Adam Lazaro anapoingia kwenye punching range, akijaribu kutupa punch
kuweza kumpata.
Piga ni kupiga nzuri.
zinafika kwenye target kwa sababu kichwa cha Miyeyusho kipo wazi muda mwingi.
Nzuri yote wawili. Yoyote anakaa, yoyote hapo anakaa.
Nilikwambia blaza, game ngumu.
Taratibu namuona Adam Lazaro anaingia kwenye mchezo wa Miyeyusho.
Wa Chichi.
Chichi anapenda kubadilishana punches na Adam anaona anaingia kwenye huo mtego ambao ni hatari kwake.
Nilimwona mfalme anapiga hatua moja kusogea mbele.
Wewe umenizuia nisiinuke.
Piga nikupige zinaendelea.
Mchezo mzuri, wote wamefanya mazoezi, tunaenjoy kuona burudani.
Chichi anapenda kushindana na ni mzuri kwenye kushindana. Kwa hiyo Adam Lazaro lazima abadilike, asipite kwenye njia hizi ambazo Chichi anajaribu kumchukua na kumpitisha.
Nakos bado hawaelewi. Bado hawaelewi Nakos. Makocha wameongezeka.
Na bado sijaona ile southpaw jab ikiwa active kwa pande zote mbili. Sijaona ile southpaw jab ikifanya kazi kwa wote wawili, kwa Chichi lakini pia kwa Adam Lazaro ambaye
Naona kwenye kona na kozi kule, cheza mchezo wako kama ulivyosema kwamba Adamu amefuata mchezo wa Chichi.
na
Kwa hiyo
Yeah.
yeah, ambao ni hatari.
kwenye kona huku ya Nakozi anamwambia cheza mchezo wako.
Yes.
Na akicheza mchezo wake Chichi atakuwa katika wakati mgumu. Ila kwamba Adamu akimfuata Chichi katika mchezo wake, ndio mabondia wengi wa Manzese wanapoteza na Mabibo kutokana wanafuata mfumo wake.
Yes. Atapata wakati mgumu. Yeah. Naam. Na Adam ni mzuri kwenye kubox. I don't know why amejaribu kuingia kwenye hiyo tag, kwenye mtego.
Imeingia ngumi nzuri kabisa. Kapiga ngumi nzuri sana Adam Lazaro. Leo hii tutashuhudia.
Mimi namfahamu Adam Lazaro kama ni bondia ambaye ni mzuri kwenye kubox, lakini sijajua ni kwa nini sasa hivi amekuwa ameachana na mchezo wake na kujaribu kwenda kushindana na Chichi Mawe ambaye yeye ndo anapenda kufanya hiki ambacho anafanya.
Raundi ya pili imekamilika.
Angetakiwa acheze vile vile.
Zungumze.
Shirika wengine kama Ruby One Farmers, Bongo Boxing Safari, Creative B, Global Radio, gazeti la Sport Extra, Jamii FM, HFM, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya, Makato Construction pamoja na Swahili Water ambao wameweza.
Na hiki ndio tunazungumza, piga nikupige. Kila mtu alikuwa kafungua mikono, kafungua uso, kila mtu anapeleka ngumi. Ilikuwa ni piga nikupige.
Haya, endapo kama akiendelea kujiexpose na kuruhusu, ina maana kuna uwezekano hiyo cut ikazidi kufumuka zaidi na kuwa madhara kwake.
Haya. Shughuli bado ni ya moto kweli kweli. Kwa unayefungua huyo ni Francis Miyeyusho anapiga combination nzuri kabisa. Lakini bado inaonyesha Lazaro amefanya mazoezi kweli kweli. Still yupo katika body. Bado zile kelele kweli hapa ni
Yaani Chichi Mawe ni bondia ambaye hatabiriki yani. Kwanza kuna raundi akacheza hii, raundi akacheza hii, ni yani huu mkongwe ndio hicho anachowachanganya mabondia wengi. Abadiliki kabisa yani.
Kaja kivingine sasa.
Asomeki, raundi hii akawa hivi akapoa, raundi hii akabadilika hivi akataka hivi, yani ni bondia ambaye anacheza anavyotaka yeye. Kwa anatuonyesha ukongwe wake.
Naam. Lazaro katumia spidi haraka pale. Anarudi kwenye piga nikupige. Anarudi kwenye piga nikupige. Tumbo analitafuta. Bado anatafutana hapa. Lazaro anasukuma ngumi, Chichi naye anasukuma ngumi. Unaweza ukaona ambacho anakifanya. Kuna eneo la ngumi hili silo nilolitarajia kwa mabondia hawa. Uzuri alionao Lazaro, uzoefu alionao Francis Miyeyusho, unless kila Miyeyusho awe ana kitu amekiona kwa Lazaro na kuwa anaamua kucheza ili amuondoe katika kile ambacho anataka kukifanya.
Ingawa naona sasa hivi kwenye hii round ni kama mabondia wote wawili wanajaribu kubox zaidi.
Kuna upande inabidi ule.
Chichi amefanya mazoezi pia, yuko vizuri, miguu footwork iko vizuri. Angekuwa bondia mwingine pale tayari angeshaanguka.
Haya. Ni kuwekana kwenye kona sasa. Kaenda kwenye piga nikupige Lazaro. Kakubali
Unaona fan nzuri, step back nzuri ataonyesha Adamu.
kwenda kwenye piga nikupige.
Yeah. Watu majukwani wamesimama, wana enjoy sana.
Na ndio utamu wa ngumi huu.
Moja kati ya madhaifu ambayo nimeyaona kwa Adam Lazaro, amekuwa sio mzuri sana kwenye kufanya follow up ya punches.
Chichi
Kama kuna ule muda alimkamata Francis, lakini hakuwa mzuri kwenye kufanya follow up, kwenda kufanya finishing, lakini pia yeah.
Mimi nilichogundua kwamba Adam Lazaro ametambua kwamba amekutana na bondia bora na ni bondia mzuri.
Naam.
Anaweza akasema huyu labda tayari ameshalewa, ngoja nikamalize. Kumbe anaingia kwenye mtego. Kwa hiyo yupo na tahadhari kwa sababu Chichi ni bondia mkongwe.
kuna sehemu ya ulingo pale inabidi ifanyiwe shughuli kwa sababu
Naam. Ya
Kuna
wamemwaga maji au yamemwagika wakati wanahudumia mabondia. Kwa hiyo imekuwa ikiteleza mara kwa mara hii. Umezungumzia sawa sawa Mfaume kuhusiana na kile ambacho tunaendelea kukiona hapa.
Chichi ni mkongwe, ni mkongwe. Lazima utumie akili yale ya juu.
Bila hivyo atakupiga utakaa. Tuliona ndugu yetu Habibu Pengo alivyopata shida kwa Chichi Mawe.
Raundi ya tatu imekamilika kati ya round 8.
Yeah.
Ameshuhudia akijaribu kubox zaidi, lakini pia kwa upande wa Adam Lazaro kuna muda alikuwa anajaribu kubox lakini bado hakuwa effective sana. So unaona kumekuwa na changes kwa mabondia wote wawili, Adam Lazaro lakini pia kwa Chichi ambaye alianza kwenye round za kwanza kwa mtindo wa kumlazimisha opponent wake.
Kila mtu akiwa anatoa cha kwake. Hapa ndani Joseph Lazaro Tanga Knuckles dhidi ya Francis Chichi Miyeyusho kutoka Kinondoni.
Raundi ya 4.
Hapa shughuli ni ya moto kweli kweli. Tanga mjini kwa Umi Mwalimu, Kinondoni kwa Abbas Tarimba. Pamoto. Lazaro anasukuma ngumi, Chichi anarudi, combination zile.
Bwana, safi sana. Safi sana wote wawili.
Wote wawili wametembea.
Stop, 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 stop. Box.
Bado shughuli inaendelea. Saa 4 na dakika 32.
Stop, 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 stop.
Pambano lililopo hapa likiwa limebakiza raundi 2.
Heshimu sheria. Stop. Box.
Haya.
Back, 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 back.
Joseph alikuwa kabana pale mkono na Francis naye kaenda kufanya vile vile.
Stop, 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 stop.
Nafikiri hii inawezekana kuwa ni ishara pengine ya uchovu na kupumzika kwa mabondia.
Box.
Yeah.
Naona clinching zimeanza.
Zimeanza kweli kweli, na mimi furaha yangu hapa angekuwa Pendo wasingekuwa wanashikana hawa.
Safi, combination nzuri.
Stop, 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 stop. Box.
Haya, huku Francis akiitwa babu, huku
Na mimi ili pambano ninalifananisha na pambano la George Foreman dhidi ya Michael Moorer mwaka 94. George Foreman alikuwa na miaka 45 dhidi ya Michael Moorer miaka 26.
Bwana, safi.
Ukimwangalia
Hapa tunaona akili, tunaona maujuzi, maufundi, uvumilivu, vyote tunaviona.
shughuli ni ya moto.
Stop,
Tunaona
Francis Miyeyusho,
stop, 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 stop.
maufundi, piga ni kupiga, mchezo mzuri.
Box.
kuna kazi sana ya kuhesabu pointi hapa, manake piga ni kupige zimekuwepo
Lakini kuna mmoja anapiga ngumi tatu, nne, mmoja akijibu moja, mbili, tatu.
4.
Naona zinanasa right.
Back. Yeah.
So sport wanaitumia vizuri.
Back.
Na kama alivyosema ndugu yangu Aida, ni maboksa wachache sana wanaotumia mguu wa
naam.
Stop,
kulia mbele
Naam.
stop, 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 stop.
so sport. Kwa hiyo wanaitumia vizuri.
Ni wachache kweli kweli. Yaani huwa ni bahati sana kushuhudia fight kama hii ambayo
Box.
Kama kwenye mpira mchezaji anavyotumia mguu wa kushoto.
mguu wa kushoto, yes.
Yeah.
Yeah.
Amekosa ngumi
Stop.
hapa, ni shughuli. Refa amekuwa mpole sana,
Stop. Box.
bado wanapigana. Round ikiwa inafika ukingoni hii, katikati ya ulingo hamna pa kukimbia. Anabadilika tena Francis,
Bwana.
piga ni kupige.
Adam. Refa kwa nini sasa
Huyu ndio refa.
sijaelewa?
Mtu akishuka chini usimshambulie chini. Sawa.
Second out of the ring.
Na sijajua kwa nini hajamhesabia, huenda
Haya, tunaendelea hapa na ngumi zinapigwa, ngumi zinapigwa. Ni kazi kwa Lazaro kwenda kumalizia kile ambacho alikuwa nacho wakati ule.
Yeah.
Bado
Naona moja kati ya mambo ambayo Francis ameshindwa kuyafanya kwa ubora wa hali ya juu ni defense yake. Amekuwa akiacha kichwa wazi, lakini pia hajawa mzuri kwenye kuzikataa na kuzipisha ngumi za Adam Lazaro.
Stop, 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 stop.
shughuli inakwenda kweli kweli.
Box. Box.
Chichi amekuwa mgumu sana huku juu, yani sehemu ya juu ya mwili wake ni ngumu, kwa hiyo amemfanya asiwe mwepesi kwenye kupisha ngumi.
Stop, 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 stop. Stop, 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 stop.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Adam Lazaro kuweza kuingia na kufikisha ngumi kwenye kichwa cha Chichi.
Box.
Na ni pambano la raundi 8 hili. Imekubali ile ngumi nzuri hapa kati, nzuri kabisa.
hapa kati jab.
Tu Chichi amejibu. Ni burudani, ni burudani, watu wameenjoy kwenye TV, wanaenjoy sana kuliko sisi tumekuwa hapa nafikiri.
Yani kichwa
Pongezi kubwa sana kwa Chichi, pongezi kubwa sana kwa Adam Lazaro, anatuonyesha mchezo mzuri.
Stop. Achia.
Yeah, lakini naona Chichi kama yupo kwenye wakati mgumu hivi.
Ya, haeleweki.
Na ni kwa sababu pia sehemu ya juu ya mwili wake ni ngumu. Yani sio mzuri kwenye kupisha, kwa imekuwa ni rahisi kwa Adam Lazaro kuweza kufikisha ngumi zake.
Ni bondia Tanzania anayepiga push up nyingi sana kuliko mabondia wote Tanzania.
Stop, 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 stop.
Hiyo ni sifa yake kubwa.
Achia, stop, stop. Stop.
Yeah, miaka yote mkongwe, ndio hicho kinachomsaidia.
Stop. Stop.
Na pia na kilo zake anazochezea ni hizi ndogo ndogo, ndio maana nasema mabibo ya Manzese bado hajamaliza, kuna mabondia wengi. Ila kwa kilo zake 58,
Anawamaliza.
lakini 69 huko 66 balaa.
Pengo alipotea hapo.
Kilo 58. Lakini ilikuwa piga ni kupiga, ilikuwa sio kinyonge. Japokuwa Pengo alipoteza kwa point.
Hatari. Ile ilikuwa ni ngumi ya kupigana, nipe nikupe. Haya. Pambano la raundi 8 ikiwa ni raundi ya 5, Francis Miyeyusho, Adam Lazaro.
Yes.
Imeingia ngumi vizuri.
Chichi ni bondia mmoja ambaye mvumilivu sana.
Unavyoona kama ameisha, anaondoka ndio anarudi tena huko.
Unaweza kusema huyu anadondoka, kumbe anazidi kuwa vizuri.
Inanikumbusha enzi za Francis Miyeyusho akipigana na Anton Matias.
Stop. Stop. Achia, stop, stop, stop.
Ilikuwa ni ngumi piga nikupige ndani ya kilinge kimoja.
Nafikiri moja kati ya mambo ambayo Adam Lazaro anahitaji kuiongeza kidogo kwenye hii fight ni kuongeza umakini na usahihi kwenye punches zake, kwa sababu tayari Chichi haonekani kuwa mzuri kwenye kuzikataa ngumi, ana defense nzuri.
Stop. Stop, achia. Achia, usipiga ngumi, achia.
Kwa hiyo kama akiwa mtulivu na akaongeza usahihi kwenye punches zake, nafikiri pengine labda tunaweza tukashuhudia kitu.
Mimi nafikiri watu wa Tanga wanaenjoy sana.
Stop!
Raundi ya tano
Stop.
Wanaenjoy sana kwa bondia bora kama huyu Adam naona wote wako vizuri.
imekamilika kati ya
Kwa hiyo ili ni nafikiri ni matunda ya Tanga. Bondia anapiga ngumi zote, tunaona uppercut, hooks, right, ana slide step, ana bobbing, ana step back, anatembea, anashambulia, ni bondia mzuri sana. Tumeona ngumi zote, na mfano mwingine ni Salimu Mtango.
Yeah, sure.
Nawapongeza sana mabondia wawili kutoka Tanga, Adam Lazaro pamoja na Mtango.
Yeah.
Wanaonyesha mchezo mzuri, ngumi zote tunaziona.
Ujuzi ile sanaa, unajua boxing ni sanaa ya mapigano, kwa hiyo
Twende
Dola Mbabe naona
naam.
Dullah Mbabe yuko nje ya ulingo leo.
yuko na
kule. Aingia moja pale ndani, moja nje.
Haya.
Raundi ya sita.
Box.
Raundi ya 6 hiyo.
ni weka tuweke.
Amerudi vipi Miyeyusho, amerudi vipi Lazaro?
Ili weka tuweke.
Back. Back.
Mapema.
Back. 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 Stop.
Kwa uliyekaa nyumbani nikwambie siri moja tu.
Stop. Box.
Kama unaona wamechoka hawa, jaribu kupigana na mtu alafu uweke stopwatch, mpigane kwa dakika 3 bila kuamuliwa.
Ndio yale yale ya Dullah Mbabe anasema ukiona vipi panda wewe.
Stop, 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 stop.
Alafu ndo utajua sasa kachumbari ni mboga au
Hatari.
Box.
inasaidia wakati wa shida.
Jana mimi na kaka yangu Patrick Nyembela tulifanya sparring ya dakika moja tu, lakini shughuli yake tuliipata.
Ile ilikuwa hatari ile.
Ilikuwa sparring ya dakika moja, lakini shughuli yake tuliipata.
Jana
Stop.
Tulipiga ulingoni hapa.
Jana kwenye ring hapa, sparring ndogo tu lakini hatari.
zile dakika 3 watu wanaona hizi dakika 3 watu wanacheza ama vipi? Ni kazi kubwa sana katika
Hapana.
Naam.
mchezo mgumu. Naweza nikasema pia ni mgumu, ila ni shortcut katika maisha.
Back.
Kwa tunashukuru kama hivi Azam
Yeah.
Back.
TV mmetubeba sana. Tunaona Mo Boxing pia
Stop.
Naam,
imekuja, hii yote ni kutokana na
Stop, stop,
naam, naam, naam.
chimbuko la Azam TV.
stop, stop, stop.
Naam.
Na tunategemea makubwa zaidi kupitia Azam TV.
Box.
Bila shaka, bila shaka.
Haya, bado inaendelea ngumi. Francis Miyeyusho kama na shati yako ni wewe mwenye bukta blue. Joseph Lazaro ni hiyo inaong'ara. Au ukisema gloves nyeusi ni Joseph Lazaro, nyekundu Adam Lazaro, nyekundu ni za Francis Miyeyusho.
Stop, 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 stop. Acha kukaba. Nyanyua juu kule. Box.
Haya, gadi imerudi, peleka ngumi, anaachia.
Stop. Stop, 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 stop. Stop. Yo.
Refa anamwambia
Kwa nini nimestopishwa na
Mimi ndio mwenye goli, mimi ndio referee. Okay.
Ni fall alipiga kwenye break.
Mara mwisho hii. Sawa.
nitakukata point next time.
mpaka refa aseme box ndio upiga?
Na wewe acha kukamata kukaba.
Hakika
Sawa. Na wewe nyanyuka. Box.
mambo ni ya moto kweli kweli. Shughuli hii wakongwe wa ngumi leo wako kwenye ulingo.
Stop. Stop, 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 stop.
Akitoka Miyeyusho tunamuona Emilian Patrick Polino
No.
Na mmoja kati ya mabondia ambao wana rekodi nzuri kwenye amateur boxing.
Box.
kabisa. Ukishacheza Olympic wewe ni mtu hatari.
Naam.
Wanaitwa Olympian wale, mpaka atakufa yeye ni Olympian kwa sababu
Naam, na
Back.
ameshakale.
ameshiriki Jumuiya ya Madola mara tatu.
Back.
Naam. Hii shughuli sasa imehamia kwenye MMA sasa.
Na ukiangalia mtu ambaye anaanzisha hizo
Bado
Stop, stop,
clinching ni Miyeyusho.
ni Miyeyusho.
stop, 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 stop.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba tayari inawezekana kuna uchovu umeingia kwenye mwili wake.
Box.
Sio inawezekana, bali uchovu upo.
Hiyo yeye ndiye anakuwa mtu wa kwanza kuanzia clinching.
Bwana Istele, mniambie, nilikwambia hii Madaba Ugo alikuwa anaitumia.
Stop, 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 stop.
Tumeiona unapiga ngumi unakumbatia.
Achia. Stop.
Ipo hiyo kwenye boxing, kuvuta muda uende, kuvuta pumzi, au kama umepigwa punch labda body punch au umepigwa juu, unavyomkumbatia unazidi kujiweka sawa.
Box.
Lakini pia vile vile si nzuri kwa wapenzi wa boxing.
Box.
Ndio maana mimi mapambano yangu yote unikute na kumbatia toka naanza boxing.
Sita imekamilika kati ya round 8.
Kwa hiyo kukumbatia ni time mtu anapozidiwa ndio inakuwa hivyo.
Niendelee kukumbusha tu kwamba baadhi
Lakini bora utumie tu njia nyingine mbadala kuliko kukumbatia.
pambano ile CRDB, NMB, Machinga Transport, Bangi.
Tueleze hii raundi ya 7 tunaenda, tumebakiza tutafika raundi ya 8.
Kwenye raundi mbili zilizopita tayari ameonyesha ishara ya kuchoka, lakini pia hajawa mzuri kwenye defense yake.
Raundi ya 7.
Amekuwa akiruhusu ngumi nyingi sana ambazo zimekuwa landed kwenye kichwa chake.
Haya, Bongo Movie.
Naam, Chuchu Hans.
Nani huyo? Anasemaje?
Anasema na enjoy sana kupitia Azam TV.
Chuchu Hans anasema anatuona.
Haya.
Ina maana watu wako mbali wanaangalia kupitia Azam TV, wana enjoy sana.
Stop.
Kwa kweli
Stop,
Inapendeza sana.
mambo yanazidi
stop, stop, stop.
Na madada zetu kama hivyo
kwenda.
Acha kuning'inia, acha kuning'inia
wanafuatilia boxing wanafurahi.
Maanake niliona message nikaona wote wanaume.
nda mtu. Na wewe nyanyuka hivi. Box.
Naam.
Lakini sasa naanza kuona nyingine wanawake walimbwende kabisa wakiwa wanafuatilia ngumi.
Na tutaona tu mengi, tutaona mengi kwenye boxing kwa sababu ndio mchezo sasa hivi umeshika soko Tanzania, ukiachana na mpira wa miguu ni boxing, na tunaamini huko tunapokwenda tutakuwa kama Las Vegas Nevada pale Marekani.
Stop, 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 stop. Box.
Na Southpaw mwingine Juma Choki ametumia message, anaambia anawaangalia Southpaw wenzake.
Mwambie tunamsubiri
Stop, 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 stop,
Na tunamsubiri tarehe 30.
Mlimani City,
stop.
Wiki ijayo of course.
Achia. Achia.
yeye na ndugu yake Class.
Yeah, shughuli kwao.
King Class Mawe.
Mwambie tutakuwa pembeni, wakidondoka tu tunacheka.
Na mabondia wanaokutana nao ni mabondia wazuri kutoka Mexico.
Mexico, yeah, bondia wazuri sana. Francis Miyeyusho kabadilika tena, mikono imerudi juu.
Naona amerejea kwenye kufanya boxing, ana keep distance na kujaribu kupiga kutokea mbali.
Weka tuweke.
Achia, yo, yo, yo.
Nimemwelewa Mfaume kwa sababu Mfaume kuna sehemu hapa aliinuka akasema ah, Francis Miyeyusho. Yaani mara kama amechoka amepigwa mara anainuka.
Abadilika. Asomeki kabisa mtu wa kubadilika. Na ndio inavyotakiwa kwa boxer yote, uwe mtu wa kubadilika badilika, usisomeki.
Stop, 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 stop,
Ukiwa boxer
Naam.
stop, stop, stop.
wa mfumo mmoja tu utakuwa unapigwa kila siku.
Kwa sababu tulishamuona kabisa hapa Aidan, tulizungumza round iliyopita
Box.
Naam.
kwamba anakumbatia na anashika kama vile yani kwamba ndio shughuli imekwisha.
Stop, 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 stop.
Lakini mara tunamuona tena anainuka tena.
Akirejea naona
Kama anaanza.
Haya. Leo shughuli kweli kweli hapa. Adamu lakini naye nimempenda, kagundua amepigwa ngumi Adamu pale. Adamu ameikubali ile ngumi lakini amefanya mazoezi Adamu kweli kweli. Ingine tena Francis Miyeyusho, ingine tena.
Piga nikupige.
Stop, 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 stop. Achia, achia, stop. Achia. Achia.
Shughuli bado ni ya moto. Hii ni Kinondoni na Mabibo. Adam Lazaro katoka Tanga
Stop, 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 stop.
Naam.
amekuja kufanya mazoezi yake Knuckles
Naona makocha wangu wote
Naam.
chini ya Ramaja.
wako chini pale Team Knuckles.
Mara mwisho hii. Na kukata pointi. Usilete mbakiuni.
Ndio maana kazi imekuwa ngumu sana kwa Chichi, haikuwa rahisi kama vile ambavyo
Usilete mbakiuni. Nitakukata pointi mara mwisho. Box.
alivyotegemea, na mchezo pia umekuwa mzuri pande zote wawili. Chichi ameonyesha mchezo mzuri na Adam Lazaro ameonyesha mchezo mzuri.
Gadi imerudi.
Stop.
Raundi ya 7 imekamilika.
Of course fight nzuri, fight nzuri, lakini bado kwangu nafikiri Adam Lazaro alikuwa anastahili kutupa zaidi hiki ambacho ametupa, kwa sababu yes, utaona na Chichi Mawe ambaye ni bondia mwenye uzoefu mkubwa, lakini kwa namna ambavyo Chichi amecheza ilikuwa ni fursa kwa Adam Lazaro.
Ni Abdalla Nyenyeko na jaji nambari 3 ni Habib Mkarafuu. Na hii ni raundi ya 8.
Na baada ya pambano hili tutakwenda kumuona mkongwe Olympian 2 times Olympic,
Box.
Three time Commonwealth participants.
4 times All African Games.
Now
Huyo ni Emilian Paulino Patrick. Wengi wanasema wanamuita babu, lakini wengi hawajamuona akipigana bondia huyo kutoka JKT. Francis Miyeyusho yuko kivingine tena katika raundi ya mwisho. Lazaro ana time.
Naona kila mtu yuko na umakini wa hali ya juu. Bwana, umeona Brother Patrick Jembela, Chichi Mawe anastahili pongezi. Bondia ambaye mvumilivu sana.
Na anajibu pia vile vile mashambulizi.
Yuko vizuri. Shughuli inakwenda.
Huyo. Kwa mwingine tayari angeshaanguka, lakini yuko fit, kafanya mazoezi.
Amefanikiwa kuzichukua punches nyingi sana.
Hakika.
Yes, na moja kati ya mambo ambayo nafikiri Chichi ametuonyesha leo hii ni uvumilivu wake. Ukiangalia, ukianza kuhesabu idadi ya head shots ambazo Adam Lazaro amezipeleka ni nyingi sana, lakini zote Chichi alikuwa anazichukua, anazitafuna na zimeza.
Stop, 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 stop. Box.
Na anarudi kama ameanza upya.
Naam.
Na labda niwaambie tu Adam Lazaro kwenye sparring nilikuwa namfinyia glove kabisa, nasema huyu anakutana na bondia mkongwe.
Naam.
Siwezi kumuonea huruma. Kwa hiyo amefanya sana mazoezi Adam
Sawa sawa.
Stop, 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 stop,
Lazaro.
Na so far naona hizo sparring sessions zimemsaidia kwa kiasi kubwa sana.
stop, stop.
Na Osman anacheza, ana relax.
Naam.
Anasukuma ngumi Chichi.
Stop, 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 stop.
Lazaro anaonekana anacheza na mtaji. Kuna mtaji ambao anao anaufahamu.
Tulia, stop. Box.
Francis
Anamuita njoo bwana, combination nzuri.
Miyeyusho unatakiwa maliza naye mwisho kabisa.
Stop, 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 stop.
Usianze kuhesabu kipato kabla hujafanya biashara.
Lakini inaweza ikampa manufaa kama tulivyoona kwa yule boxer.
Wewe, stop, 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 achia, achia. Box.
Kutoka Mwanza.
Hapana.
Hii ambayo pambano limepita la kina Tamba.
Ya acha tamba.
La nani? Malik Leo, Pasco Goba au
Pasco
Pasco Goba ya.
na Mchapeni.
Na mchapeni kamuita Pasco, kaenda kupiga kakutana na punch.
Stop, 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 stop,
Yeah.
kabisa.
stop, stop, achia.
Ni uhondo huu.
Box.
Tumebakiza mapambano mawili ya utangulizi baada ya hili ili tuweze kuangalia pambano kuu la mwisho la ya
Umeona style back nzuri. Yaani tunaona hapa kila kitu maufundi. Adam Lazaro anatuonyesha maufundi, Chichi pia anatuonyesha mauwezo yake.
Naam.
Burudani kubwa sana.
Na
Bwana.
ngumi nzuri ile.
Umeona mbwembwe, hayo ndio mambo ya mapafu ya mbwa, mfalme mfalme.
Kwa nini hajamaliza?
Stop, stop, piga, stop, stop, stop.
Chichi kwa vizuri, sababu akampiga punch sawa, ameitika, lakini hakuonyesha ile dalili ya kusema kwamba nimelewa au naanguka.
Acha kupiga. Achia wewe, ukimbia, achia.
Kwa akazidi kuonyesha burudani.
Stop.
Raundi ya 8 na ya mwisho imekamilika kati ya Chichi
Mchezo mzuri, wanastahili pongezi wote wawili.
Pambano limekwisha hilo.
Mawe dhidi ya Adam Lazaro.
Mchezo mzuri sana, tumeenjoy burudani, wote wamefurahi.
Mila. Ngumi hii tumeiangalia raundi 8.
Leo majana anashangilia muda wote.
Nini tulichokiona cha tofauti kwa siku ya leo?
well, nafikiri ni fight ambayo tumeshuhudia muda mwingi mabondia wakijaribu ku exchange punches sana. Chichi Mawe ndo mchezo wake, lakini tulimshuhudia Adam Lazaro akiachana na mchezo wake wa kubox.
Na sasa moja kwa moja nikiwa na matokeo ya majudges wote matatu. Judge Modest Rashid amescore 67 kwa 64. Judge Habib Mkarafu amescore 64 kwa 69 na Judge Abdallah Neneko amescore 63 kwa 68. Na kwa maana hiyo mshindi kutoka Blue Corner, Adam